Na yeye Mwenyezi Mungu yuko wapi? Faqala, Imamu Ridha akasema, wailak, we utaangamia wewe. Inna alladhi dhahabta ilayhi ghalatun, hii itikadi yako na maneno yako ya kusema hivi, wewe umeshakosea, uko kwenye makosa. Ghalatun, wewe umekosea. Huwa ayana alaina, Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba mahala mpaka wewe leo hii ukauliza yuko wapi. Ayana alaina bila ainin, na yeye Mwenyezi Mungu aliumba hiyo wapi bila ya kutegemea wapi. Wakayafa alkaifa bila kaifin, na akaumba hiyo vipi, akaijalia iweko hiyo vipi bila ya kutegemea kitu kingine cha kupatikana hiyo vipi. Matokeo, fala yu'rafu bilkaifufia, huwezi ukamjua Mwenyezi Mungu kwa kuuliza kaifa, yuko vipi, wala biainunia, wala huwezi kumjua Mwenyezi Mungu kwa kuuliza yuwapi. Huwezi kumjua Mwenyezi Mungu kwa kuuliza vipi yuko, wala huwezi kumjua Mwenyezi Mungu kwa kuuliza yuko wapi. Wala yudraku bihasatin, wala Mwenyezi Mungu huwezi kumjua kwa hisia zetu tulizokuwa nazo, yoyote katika hisia. Hasatin, hisia zetu sisi ni tano: kuona ya kwanza, kusikia ya pili, kunusa ya tatu, kuonja ya nne na kugusa ya tano. Mwenyezi Mungu hajulikani bihasatin, kwa hizi hisia tano tulizokuwa nazo. Huwezi kumjua kwa kumuona, huwezi kumjua Mwenyezi Mungu kwa kumsikia, huwezi kumjua Mwenyezi Mungu kwa kumnusa, huwezi kumjua Mwenyezi Mungu kwa kumuonja, huwezi kumjua Mwenyezi Mungu kwa kumgusa. Vitu hivi vitano sisi tunavijua hisia hizi tano kwa kujua vitu mbalimbali. Mimi sasa hivi ninapokunywa chai, utamu wake nimeujua kwa sababu nimeionja chai hii, nimeionja, nimejua utamu wake. Ninashika kikombe na kuambia kikombe kilaini au kigumu. Kwa sababu gani? Nimekishika, hisia ya kugusa. Au nimenusa, nitasikia harufu ya chai au kahawa, tasema hii inanukia vizuri au hainukii vizuri. Au nimeiona, natumia macho kwa kutazama. Au nimesikia sauti, najua kama kitu kipyo. Sasa kitu kipo kwa hisia hizi tano.